Mkuu wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi Hassan Ngoma amewaongoza wataalamu, madiwani na viongozi mbalimbali wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi CCM kujifunza biashara ya kaboni wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Akizungumza mara baada ya kupata mafunzo hayo, DC Ngoma amesema lengo la kufika katika halmashauri hiyo ni kufahamu mchakato wa uanzishwaji wa biashara ya hewa ukaa ili nao wawe miongoni mwa watakaonufaika na biashara hiyo. Nao baadhi ya wajumbe alioongozana nao wameishukuru halmashauri ya Tanganyika kwa kuwapatia elimu ya namna ya kuingia kwenye biashara ili kufikia malengo ya kujipatia mapato ya ndani kwa asilimia kubwa. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ameahidi kuwapatia ushirikiano katika kipindi chote watakachokuwepo katika halmashauri hiyo, huku akisema kuwa zaidi ya halmashauri 40 zimeshawahi kuja kujifunza biashara hiyo. Hii ni The Katavi Independent na mimi ni Swau Mkatambu.
Tumejifunza na kusikia vitu hapa ambavyo hatukuvitarajia kiukweli, hasa manufaa haya ambayo vijiji wanapata. Wote hapa imetushtua. Lakini pia na michakato ambayo Tanganyika aliiendea kufika hapa alipo, kwa sababu niseme labda kwa pamoja niombe wajumbe tumpigie Tanganyika makofi mengi sana, kwa sababu tukubaliane kwamba huwa si jambo jepesi kuanzisha jambo jipya. Yaani wewe ndio unakuwa wa kwanza, yaani kitu ambacho hakijulikani na mtu yoyote, sheria hazipo, miongozo haijatungwa. Yaani wewe unakuja tu kuianza biashara ambayo haina miongozo yoyote ya kiserikali mpaka kufikia matokeo hayo. Kiukweli viongozi waliokuwepo maono yalikuwa ni makubwa, wamefanya kazi nzuri, wamejitahidi kuionyesha nchi na Afrika kwamba kumbe tunaweza kulianzisha jambo kwenye out of blue, lakini pia tukasimamia maslahi ya taifa na tukaenda. Lakini pia niwapongeze vijiji vyote ambavyo viliridhia na kuamua kuingia kwenye hii biashara. Kwa kweli ni ajabu sisi tukiambiwa hapa kijiji kimoja ndani ya miezi kadhaa tunapata milioni 800. Kwenye uwepo wa bilioni 14 hizi, ina maana kuna vijiji tutapata bilioni plus hapo, kijiji kimoja tu. Tena kupata kwenye biashara ambayo haina uwekezaji wowote. Sababu jamani, kumbukeni, ukiamua tukimuuliza mkurugenzi hapa kwamba kukusanya 4 billion zinazokusanya Ruangwa anatumia shilingi ngapi kuzikusanya, unaweza kuona yaani fedha anazotumia kukusanya hiyo pesa, lakini unakusanya bilioni kadhaa bila kuweka hela hata shilingi. Yaani halmashauri haiwekezi au vijiji havitumii hela yoyote ili zaidi ya hiyo labda kulinda tu gharama ya ulindaji na kuhakikisha kwamba hapawi na nini. Kwa hiyo nadhani ndio maana pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza sasa kama taifa kwa msisitizo mkubwa baada ya kusikia hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kumwambia kwamba Tanganyika ameenda kupata cheki ya 14 billion. Mheshimiwa Rais amesema sasa ni maelekezo ya serikali kwamba tuone misitu hii mingi tulionayo inatunufaishaje kwa eneo hili. Kwa hivyo kama ambavyo mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema, Ruangwa tunaenda kuwa kidedea, tunaenda kuwa champion wa jambo hili, na niwaombe waheshimiwa madiwani, mmeona tulichokisikia hapa, tusichoke sasa, twendeni tukaidhinishe, tukapitishe, tutumie chochote tunachokiweza kutafuta hizi fedha. Kama itatulazimu tukifika Ruangwa baada ya mtu kwenda Dodoma, kuna watu twendeni Dodoma, waheshimiwa madiwani, mpaka na sisi tuingie kwenye mradi.
Wenzetu sio wachoyo, wametuelekeza vya kutosha. Tumejifunza mambo mengi yanayohusiana na hiyo biashara ya carbon. Sisi Ruangwa tunayo misitu hekta kadhaa tunazo nyingi ambazo zinaweza kufanya na sisi tuingie kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yao tunaona kabisa vigezo tunavyo. Vigezo tunavyo vya kufanya hiyo biashara. Tumeona namna wenzetu wanavyonufaika kwenye ngazi ya halmashauri, lakini pia kwenye ngazi ya vijiji. Kwa kweli ni biashara mzuri, na sisi tunakwenda kufanya hii biashara kwa sababu tayari tumeshaanza kujipanga. Hapa tulikuja kwa ajili ya kuja kupata tu uzoefu wenzetu wamewezaje kufika kwenye hiyo biashara.
Sisi ni miongoni mwa halmashauri ambazo zina misitu mikubwa sana kwenye halmashauri. Na sisi baada ya mafunzo ya leo kuna kitu nimejifundisha pale, kwa maana ya kwamba halmashauri yetu na sisi tunayo misitu ya vijiji. Na Kwa bahati nzuri tuna zaidi ya vijiji 11 ambavyo vina misitu ya vijiji. Halmashauri yetu ina msitu. Kwa hiyo safari yetu tumejifundisha mambo ambayo tunakwenda kumalizia mafunzo tuliyoyapata hapa.
Baada ya elimu tuliyoipata pale, swala la uvamizi wa misitu kama vile wafugaji holela tulishaanza kukabiliana nao tayari, tukawaambia huku sisi hatuna eneo la kufugia, tuna maeneo tu ya wakulima ambao wanalima na mambo mengine. Tumeanza kucontrol jambo hili, limekaa vizuri. Naamini sisi kama wawakilishi wa watu huwa wanatusikiliza tunapozungumza kama wawakilishi wao, tunakwenda kumaliza jambo hili na litakwisha kabisa.
Tunawafurahi na kuwashukuru kwa kutembelea. Tunawaahidi kwamba tutawapeni ushirikiano katika wakati wote ambao mtakuwepo hapa, ili biashara ya ukaa isiwe tu inasikika Tanganyika, lakini baadaye isikike katika maeneo yote ya nchi yetu na kila wanaojifunza. Ninyi leo mnakwenda kuwa halmashauri takriban 40 na bana kitu ambao wamekuja kujifunza, lakini muunganiko wenu, naomba na kaimu mkurugenzi anoti kabisa hapa, muunganiko wao ni mkubwa. Kuna katibu wa chama, kuna wajumbe wa kamati ya usalama, kuna waheshimiwa madiwani, kuna watendaji, kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya. Basi kila kitu tunajifunza, wao wamekuja kujifunza kwetu na sisi tumejifunza kwao, ile teamwork walio nayo katika kazi.